Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa ofisi ya Chadema wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam Jumapili Disemba 15, 2024 amesema, ninapenda kuchukua nafasi hii kuwapa pole sana wapiganaji wote mlioko mahali hapa ambao mlikuwa wagombea wa serikali za mitaa katika maeneo yenu ya jiji letu la Dar es Salaam, kanda ya Pwani na hata wale wote waliojitokeza nchi nzima. Rai yangu kama mwenyekiti wa Chadema Taifa, kosa kubwa sana katika maisha ya binadamu katika harakati ni kukata tamaa. Hawa wenzetu wa upande wa pili CCM wanakusudia la makusudi kabisa kabisa la kutukatisha tamaa, na sisi wakati mwingine tunawehuka na kuanza kukata tamaa na kuona kuwa safari yetu haiwezekani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Freeman Mbowe mara baada ya kuweza kuzindua ofisi huko. Sasa nikusomee komenti za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza sema aliyokuwa na kandarasi ya kukata escort wamepewa karatasi yao ya kata Mbowe. Wana script toka Nairobi B wanasema kama Lissu hafai mbona mlimpitisha kugombea urais? Wanasahau hata wananchi kumchagua rais, akidumu akiona hafai wanabadilisha. Mwingine anasema kwamba ushaona wapi chama cha upinzani kinampa mwenyekiti wa chama kinachotawala miaka 63 tuzo? Ni Tanzania tu ndo utakutana na huyo akifanya na mzee wa busara Mbowe ili alinde biashara zake. Mwingine anasema kwamba mzee pumzika, achana na hao chawa wako wanakudanganya, akina tumbo tumbo wa Ubungo, mimi na yule njaa laana imetuma jani ya mwalimu. Mwingine anasema huyu mzee ni wa ajabu sana, nyie wenyewe mna migogoro alafu mnawasingizia hao wapuzi wenzenu CCM. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile kinachoendelea. Ezekiel Mtele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.